Mwezi wa 5 mwaka 1962, ilikuwa ni miezi kama 6 tu baada ya kupata uhuru, Mwalimu Nyerere aliandika kijitabu fulani kidogo sana kinachoitwa Tujisahihishe. Kwenye kile kitabu Mwalimu anasema ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi endapo utapuuzwa. Mimi mara nyingi huwa na tafakari sana huu mstari, haswa kwa kuangalia aina ya maisha tunayoishi kama Tanzania. Asilimia kubwa sana ya Watanzania wanaishi maisha ya tabu na mateso makubwa sana. Tunanuka umaskini, yani tunanuka umaskini. Hatufai hata kuwa kwenye level ya kusurvive. Hatuwezi kusema kwamba tunaishi, kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu wanavyoishi afu ukajiuliza kwamba hivi na sisi tunaishi au tuna survive. Yaani kama vile sisi tuna exist tu, tunasubiri tufe tuondoke zetu. Ni aibu hata kusema kwamba tuna survive. Hatupo hata kwenye level ya survival. Right? Lakini ukiangalia maisha kwa kiasi kikubwa utagundua kwamba ni kama adhabu tunayopewa baada ya kupuuzia ukweli. Yaani baada ya kupuuza ukweli kwa muda mrefu sana na kukubali kusubscribe kwenye artificial truth inayotengenezwa na watawala, matokeo yake ni kwamba asilimia kubwa wa Tanzania wanalipa gharama kwa kuishi maisha ya tabu na mateso makubwa. Kwa lugha nyingine, wanaadhibiwa na maisha kwa kupuuzia ukweli. Wewe nikupe mfano mmoja mwepesi sana. Hivi katika taifa ambalo mpaka leo miaka 64 baada ya uhuru, sawa, una asilimia kubwa sana ya watoto ambao wanakaa chini kwa kukosa madawati. Tena sio vijijini, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tuliona video moja pale Mbezi Primary School. Wanafunzi wanakaa chini, hawana madawati. Darasa liko overly crowded, yani limeshona hivi kiasi kwamba hata mahali pa kusimama tu mwalimu ni changamoto. Hakuna vitabu. Hakuna kabisa. Mimi nishawahi kutoa mfano mmoja kwamba nilikuwa nafundisha pale Morogoro Sekondari. Nilikuwa na wanafunzi zaidi ya 200 na vitabu 11 tu vya lugha ya Kiingereza. Sasa unajiuliza, katika taifa kama hili, kiongozi wake mkuu anatoa wapi ujasiri wa kutembelea gari ya milioni 500? Anatoa wapi ujasiri wa kununulia wakurugenzi, wakuu wa wilaya na wasela wake wengine wote magari ya milioni 500, 500, 500? Where does she get that courage? Na ni kwa nini tunamnyamazia? Ni kwa nini tunawaruhusu kufanya vitu vya aina hii? Katika taifa ambalo mpaka leo asilimia kubwa ya vifo vinasababishwa na magonjwa yaliyokuwa bracketed kama magonjwa ya umaskini. Tunazungumzia malaria, tunazungumzia tuberculosis, tunazungumzia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Magonjwa ya umaskini. Yaani ni magonjwa ambayo yanatuua kwa sababu ya umaskini wetu. Tunakufa kwa sababu tumeshindwa kuprovide mosquito nets. Mpaka tusubiri Bill Gates atoke Marekani aje atusaidie neti za mbu. Katika taifa la aina hiyo. Taifa ambalo ukienda pale Njombe leo asilimia kubwa ya watoto walidumaa kwa sababu hawana chakula. Kwenye hii nchi rais anatoa wapi ujasiri wa kutembea na msafara wa magari 200 ya mabilioni ya pesa? Lakini swali muhimu zaidi, ilikuwaje na sisi tukamruhusu kufanya hivyo, tukamnyamazia? Katika nchi ambayo asilimia kubwa ya vijana hawana ajira. Na tunaposema hawana ajira, hatumaanishi kwamba wako underemployed, kwa sababu kwenye nchi nyingine wakisema vijana wao hawana ajira hawamaanishi unemployment, wanamaanisha underemployment, right? Wapo katika sekta ambazo haziendani na skills zao kwa namna moja au nyingine. Lakini kwenye nchi yetu ni kwamba hawapo kwenye sekta zozote kabisa. Ni dependents, ni wazururaji mtaani, ni vijana wanaoshinda kwenye vibanda vya betting 24/7, ni vijana ambao wanashinda nyumbani kuangalia TV, na Jumapili au jioni zote wanaenda kushinda kwa Mwamposa kusubiri muujiza. Hawana ajira kwa sababu serikali imeshindwa kuwekeza kwenye miundombinu ya kuzalisha juzi, ya kukuza Maarifa fulani na skills fulani la kutengeneza vijana ambao wanaweza kuwa resourceful na kuexploit natural resources ambazo tunazo. Katika taifa la aina hii, rais ana invest billions of money kwenye utawala. Ukijaribu kuangalia budget ambayo imewekwa kwenye kazi, maendeleo ya vijana na masuala ya jamii kwa ujumla ni bilioni 38 tu. Bilioni 38 kwenye budget ya 2025-2026. Budget ambayo imepewa bunge la Tanzania linalohudumia watu 400 tu ni zaidi ya bilioni 200. Tunatumia trilioni 6 plus kugharamia utawala na bunge Tanzania, huku bajeti ya maendeleo ya vijana inahudumia watu vijana mamilioni ina bilioni 38 tu. How did we allow this? Ilikuwaje mpaka tukaruhusu mambo kama haya yakatokea kwenye nchi yetu? Na mengine mengi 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 mengi. Ukijaribu kuangalia kwa nini kwa mfano watoto wetu wanafeli kila siku, kila mtihani wa form 4 kila mwaka zaidi ya 70% wanapata division 4, division 0. Kuna shule kama Mashujaa, shule kama Makumbusho pale Dar es Salaam, miaka miwili iliyopita, mwaka 2023, mwaka 2024, darasa zima la watu wanafunzi 300, 400, 500 linapata division 4 na division 0. Narudi mtaani. Sababu hawana vitabu, sababu hawana walimu, sababu hawana curriculum inayoeleweka, sababu hawana human resource. Wakati huo una rais ambaye anaweza kabeba kundi la wasela wake kibao akaenda nalo kula bata Vatican, New York City, akaenda nalo Seoul, Korea, au akapeleka wasanii kundi kubwa kwamba nendeni mkale bata China. Tuliwezaje kuruhusu mambo kama haya kufanyika katika taifa ambalo watu wanaishi mazingira ya tabu na mateso kiasi hiki? Tabu na mateso. Mwaka juzi tulizuia bima ya afya Toto Afya Card kwa hoja kwamba hatuna bilioni 30 ya kugharamia ile bima ya afya. Tukaicancel. Tukaweka maisha ya mamilioni ya watoto wa Tanzania maskini rehani kwa hoja kwamba hatuna bilioni 30 ya kugharamia afya ya watoto. Yet katika nchi hiyo hiyo rais anatumia trilioni 1 plus kugharamia uchaguzi ambao anashindana na kivuli chake, na sisi tunamruhusu. No, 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 no. Bila ku step back na kusema kwamba enough with this nonsense, tutaendelea kuishi maisha ya tabu na mateso kama gharama ya kupuuzia ukweli huu. Ni lazima tuamke tuseme kwamba enough is enough. Ni lazima tudai uwajibikaji wa kiutawala. Ni lazima. Hili ni jukumu letu, huu ni wajibu wetu. Hatufanyi hivi kwa sababu tumependa au kwa sababu tunataka. Tunafanya hivi kwa sababu it's necessary to do that. We have the moral duty to do that. We have the moral duty to respond. Bila kufanya hivi, tutaendelea kushiriki kuumiza kesho ya taifa letu, kesho ya watoto wetu na leo yetu sisi wenyewe. Ni lazima tuchukue hatua. And this is the time. This is the time. This is the time. Lazima tusimame kudai mabadiliko. Ni lazima. Full stop.